Ukosoaji usiokubalika kwa baadhi ya viongozi wastaafu wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, juu ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa taifa wa CCM, kwa kivuli cha kupinga yale ambayo yanasemekana yanatokana na mwanaharakati Cyprian Musiba. Ndugu waandishi wa habari, Mzee Yusuf Makamba na Mzee Abdurahmani Kinana, makatibu wakuu wastaafu wa CCM, kwa pamoja wametoa tamko tarehe 14 mwezi wa 7 2019 nalosema ni la uzushi unaoenezwa na Cyprian Musiba. Ndugu waandishi wa habari, kwa bahati nzuri mimi si mshabiki wala muunga mkono wa harakati zozote za Cyprian Musiba, ila kwa namna moja au nyingine ninaomba umma wa Tanzania utafakari kwa kina taarifa ya wazee hawa wote wawili kwa umakini, ili tusiupotoshe umma wa Watanzania kwa malengo na maslahi binafsi. Kwa dhati ya moyo wangu siungi mkono harakati za Cyprian Musiba, lakini sina uwezo wa kumzuia kutoa maoni yake au mawazo yake kutokana na haki ya kikatiba alionayo ya uhuru wa kutoa mawazo, constitutional rights. Hivyo basi, nilitarajia sana kwenye taarifa kwa umma iliyotolewa na wazee hao wote wawili, Mzee Kinana na Mzee Makamba, ningetegemea kupata majibu ya baadhi ya hoja za Cyprian Musiba kama ifuatavyo. Je, moja. Je, anayoyasema Musiba ni ya uongo? Lakini la pili, kama yasemwayo juu yao na makuhani walioko nyuma ya pazia ni uongo, kwa nini wasiende mahakamani kutafuta haki kwenye chombo cha sheria kama mahakama? Lakini la tatu, je, wazee hawa wanaweza kutuonyesha iko wapi ndani na nje ya CCM kinga yao ya katiba ya kutokosolewa? Kama viongozi wote, Mzee Mkapa kakosolewa, Mzee Kikwete kakosolewa, makatibu hao wote wawili wakikosolewa, je, tumevunja katiba ya CCM au katiba au sheria yoyote ya nchi? Lakini la nne, je, inaweza kuingia akilini mwa Watanzania kuamini kuwa kusema kwao au watu wengine walioko nyuma yao waliosema na Cyprian Musiba au mtu yoyote ni kuichafua chama au kuleta migogoro ndani ya chama au kuhatarisha usalama wa nchi? Ni kwa namna gani inawezekana kusema kwa Mzee Kinana, kusema kwa Mzee Makamba na watu walioko nyuma yao eti ni kuchafua chama au kuhatarisha usalama wa nchi? Labda watusaidie kujibu swali kama hilo. Lakini la tano, je, viongozi hao wastaafu walikosa njia sahihi ya kupeleka ujumbe wao kwa baraza la ushauri la chama kinyume na njia waliotumia? Je, la sita, je, kutoa tamko taarifa kwa umma ilikuwa kupata ufumbuzi kutoka kwenye baraza la ushauri wa chama au kupata huruma kwa wana CCM na Watanzania? Nia yao ilikuwa ni nini? Maana unaambiwa wameandika barua liende kwenye baraza la ushauri la viongozi wakuu wastaafu, lakini mwisho wa siku wanachokifanya wanapeleka kwenye umma wa Tanzania kama tamko la taarifa kwa umma. Hilo lilikuwa linachanganya kidogo. Ilikuwa ni njia ya kutafuta huruma, lakini kwa kweli sio kupeleka taarifa, sio kuandika barua kwa chama. Lakini la saba, je, wazee hao wana uhalali gani wa kisiasa wa kutumia nembo ya CCM ili hali wao ni wastaafu kwenye nafasi walizowahi kuhudumu ndani ya chama chetu? Lakini la nane, je, Mzee Makamba na Mzee Kinana wana uhalali gani wa kisiasa, moral authority, ya kukosoa CCM ya Dr. Magufuli iliyorudi kwenye misingi iliyoanzishwa na baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na CCM yao waliohudumu? Mzee Makamba tunapoenda kwenye uchaguzi wa 2010 yeye ndo alikuwa katibu mkuu. Mzee Kinana tunapoenda kwenye uchaguzi wa 2015 alikuwa katibu mkuu. Kwa nyakati zote hizi mbili CCM ilipoteza sana vitu vingi. Kuanzia 2010 ilipoteza heshima yake miongoni mwa Watanzania, 2015 zaidi, na wakati hao wote wawili walikuwa Ndio viongozi wakuu wa chama kwenye nafasi ya ukatibu. Lakini hebu nendeni muangalie kwenye uchaguzi zote hizo mbili, muangalie hali ya chama ilikuwaje. Sasa Dr. Magufuli kwa sasa amefanya kazi kubwa ya kuirudisha CCM ya Mwalimu Nyerere, misingi ile ya awali ya kuirudishia chama heshima yake. CCM ya sasa sio CCM iliyokuwa huko nyuma. Kwa hiyo nasema hawana uhalali wowote wa wao kuhoji CCM iendeshweje na nchi inaendaje. Nchi inaenda vizuri sana. Lakini ndugu wanahabari, wana CCM na Watanzania kwa ujumla, kulingana na ahadi ya 8 ya mwanachama wa CCM isemayo, nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Ukisoma kwa kina taarifa ya viongozi hao wastaafu wa CCM utagundua yafuatayo. Moja, walikuwa na nia ya kuikosoa bila busara kuhujumu uongozi wa Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli. Lakini la pili, kuonyesha kutokuwa na imani na uongozi wa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, rais wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM, kitu ambacho si uungwana kwa mwana CCM wa kiwango chao. Lakini la tatu, nia yao ni kuendeleza siasa za kudhalilisha na kuendeleza njama za kuponda juhudi za mabadiliko chanya ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi na ya kiusalama yaliyoanzishwa chini ya uongozi wa mwenyekiti wa CCM wa taifa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari na Watanzania wenzangu, nichukue fursa hii adimu kwa maslahi ya wananchi wote bila kujali itikadi zao za kisiasa na za kidini, kuunga mkono mabadiliko na juhudi chanya ambazo zinaendelezwa na kuonekana ndani ya taifa letu chini ya uongozi mahiri thabiti wa Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Tanzania wenzangu, nichukue fursa hii adimu kwa maslahi ya wananchi wote bila kujali itikadi zao za kisiasa na za kidini, kuunga mkono juhudi za mabadiliko chanya zinazoendelezwa na kuonekana ndani ya taifa letu chini ya uongozi thabiti na mahiri wa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, kama vile ujenzi wa reli ya kisasa SGR, pili, mradi wa umeme wa maji ya mto Rufiji maarufu kama Stiegler's Gorge, lakini tatu, ununuzi wa ndege 8 na kufufua shirika la ndege la ATCL ambalo lilishakufa muda mrefu. Unaona Burundi inaleta ndege yake, unaona Rwanda inakuja na ndege yake, Uganda, nchi ambazo ni ndogo ndogo, Malawi, Zambia wana ndege zao. Alafu nchi kubwa kama Tanzania, nchi ambayo imeshiriki kwenye ukombozi wa nchi zote hizi zote, eti haina shirika la ndege. Mheshimiwa Rais kwa uzalendo wake wa mkubwa ameamua kuanzisha mradi huu na kufufua shirika letu la ndege. Lakini jana alipokuwa Kongwa ametamka kwamba pamoja na ununuzi wa ndege 8 ambazo amezifanya, anaenda kuongeza ndege zingine 3, moja ya Airbus lakini 2 za Dreamliner ambazo zitafanya ruti za masafa marefu kuiunganisha Tanzania na mataifa mengine. Sina shaka kuwa Watanzania wote wanaziona juhudi za serikali ya awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Mwisho, na wasihi Watanzania wote kumpa nafasi na ushirikiano wa kutosha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa taifa wa CCM na kumwacha huru ili atekeleze ahadi ambazo amezitoa kwa Watanzania bila kikwazo chochote na kuepuka kumuingiza kwenye chokochoko, misuguano na migogoro ya kisiasa, hususan kutoka kwa viongozi na wanasiasa kama hili lililofanywa na Mzee Makamba na Mzee Kinana. Nawashukuru kwa kunisikiliza. Mungu ibariki.